Takwimu zinaonyesha kuwa takriban wanawake 3,000 hufariki dunia kutokana na saratani ya mlango ya kizazi ambayo wataalamu wanasema inaweza kuzuilika kupitia chanjo na uchunguzi wa mapema.
Are dying daily.
Tayari asilimia 60 ya wasichana wenye umri wa miaka 9 wamechanjwa na asilimia 31 wenye umri wa miaka 9 hadi 14 tangu kuanzishwa kwa chanjo ya HPV mwaka wa 2019. Akizungumza wakati wa mkutano wa shirika la Kilele Health Association kuhusu kulinda afya ya mlango wa kizazi nchini Kenya, mkuu wa mpango wa kitaifa wa kudhibiti saratani Daktari Mary Nyangasi amesema chanjo ya HPV ni muhimu kwa sababu pia ina uwezo wa kuchanja aina nyingine 6 za saratani.
It also prevents against oropharyngeal cancers, anal cancers, penile cancers, vaginal cancers. So cancers are basically caused by high-risk human papilloma virus. There are about 6 types of them. So ultimately, you would want to give all the people who are at risk, because boys can also get penile cancers, they can get anal cancers, they can get oropharyngeal.
Hata hivyo, shirika hilo linatoa ushawishi kupata chanjo zaidi ili kufanikisha mikakati ya shirika la afya duniani kumaliza saratani hiyo, huku likitizamia kujumuisha wavulana katika mpango wa chanjo siku za usoni.
The world is moving towards vaccinating all boys and girls between 9 to 14 years. So I want us to understand that the reason we start with girls is because cervical cancer is a problem in Kenya. It's a major problem. So we must first address those with the problem before we move to the other cohorts.
Zaidi ya hayo, serikali za kitaifa na zile za kaunti zimetakiwa kutenga fedha zaidi ili kuhakikisha upatikanaji huduma za uchunguzi katika hospitali za kimsingi, huku bima ya kitaifa ikitakiwa kuwajibika katika kujumuisha matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi.
I would want that we push that NHIF should be able to take care of both screening and treatment of cervical cancer for all the women.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.